Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso chini ya Kamanda Ibrahim Traore umevunjilia mbali tume ya uchaguzi nchini humo ukiitaja kuwa ni ufujaji wa fedha, na badala yake Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Burkina Faso itashughulikia uchaguzi katika siku zijazo. Runinga ya serikali ya Burkina Faso ya RTB imeripoti taarifa hiyo. Tangu utawala wa Kamanda Ibrahim Traore ulipochukua mamlaka mnamo Septemba mwaka 2022 kwa mapinduzi yaliyomuondoa madarakani rais wa wakati huo Paul Henri Damiba, viongozi wake wa mapinduzi wameanzisha mageuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na kuahirishwa kwa uchaguzi ambao ungesababisha kurejea kwa utawala wa kiraia. Uchaguzi mkuu nchini Burkina Faso ulitarajiwa kufanyika mwaka jana, lakini serikali ya kijeshi iliongeza muda wa mpito kwa demokrasia hadi Julai 2029 na kumruhusu kiongozi Captain Ibrahim Traore kuendelea kusalia madarakani na kuwa huru kugombea katika uchaguzi mkuu ujao wa urais nchini Burkina Faso. Shirika la habari la AFP limemnukuu waziri wa utawala wa wilaya Emile Zebo akisema kwamba tume ya uchaguzi iligharimu serikali ya Burkina Faso takriban dola 870,000 kwa mwaka ambazo zilikuwa zinatumika kulipa mishahara ya watumishi wake na mambo mengine. Kufuta tume hiyo kutaimarisha udhibiti wetu wa mchakato wa uchaguzi na wakati huo huo kupunguza ushawishi wa kigeni, aliongeza Emile Zebo, mkuu wa utawala wa wilaya nchini Burkina Faso. Tangu alipopata madaraka mwaka 2022, Captain Ibrahim Traore amechukua hatua mbalimbali za kurejesha udhibiti wa serikali juu ya rasilimali za madini, hasa dhahabu ambayo ndiyo bidhaa kuu ambayo huuzwa nje na taifa hilo. Mwezi Oktoba mwaka 2024, Kamanda Ibrahim Traore alitangaza kufuta baadhi ya leseni za uchimbaji wa madini zilizotolewa kwa makampuni ya kigeni na kusema, tunajua kuchimba dhahabu yetu na sielewi kwa nini tunawaachia makampuni ya kimataifa kuchimba dhahabu yetu ambayo ina faida kubwa kwetu. Uamuzi huo ulikuwa ni sehemu ya juhudi kubwa ya kurudisha sekta ya madini mikononi mwa wananchi wa Burkina Faso ili kuhakikisha kuwa watu wa kawaida nao wananufaika zaidi na rasilimali za taifa lao. Kama hiyo haitoshi, Kamanda Ibrahim Traore pia amewafukuza wanajeshi wa Ufaransa na kisha kuchoma moto kambi zote za kijeshi za Ufaransa zilizokuwa katika nchi ya Burkina Faso kwa kile alichodai kuwa Ufaransa imekuwa ikitumia majeshi yake hayo katika kuvamia na kupora rasilimali za taifa hilo kwa kisingizio cha demokrasia. Wakati huo huo, pia Ibrahim Traore amezuia uuzwaji wa nguo za mitumba nchini Burkina Faso na kuagiza viwanda vya ndani vizalishe kwa wingi ili kufidia zuio la nguo za mitumba ambazo zimezuiwa kuingizwa nchini humo kutoka katika mataifa makubwa barani Ulaya ikiwemo Marekani. Captain Ibrahim Traore alimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka 2022, ikiwa ni mapinduzi ya pili ya kijeshi kwa mwaka huo, na mpaka sasa bado yupo madarakani hadi pale Burkina Faso itakapokuwa tayari kwa ajili ya utawala wa kiraia. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.